Mwanamuziki maarufu Wakazi ametoa kauli yenye hisia kali kuhusu hali ya kisiasa nchini Tanzania baada ya kifo cha Ali Kibao, kiongozi wa Chadema aliyepatikana akiwa ameuawa. Akizungumza kupitia mitandao ya kijamii, Wakazi alieleza huzuni yake na wasiwasi kuhusu jinsi nchi inavyoshughulikia matukio ya vurugu na ukosefu wa haki. Wakazi ameandika maneno haya. Anasema siwezi kuelewa jinsi nchi yetu inavyochukulia kwa anasema siwezi kuelewa jinsi nchi yetu inavyojichukulia kwa mtindo huu. Alisema Wakazi, Tanzania inajivunia kuwa na amani, lakini sasa ilivyoonekana wananchi wanatembea na hofu ya kila siku. Tunapaswa kujifunza kutoka kwa nchi kama Marekani na Israel ambazo zinaonyesha kujali maisha ya watu wao kwa dhati. Wakazi aliandika kwamba hali hii inafanya watu wenye maoni tofauti kuwa na hofu, na akauliza kuhusu hali ya demokrasia katika nchi yetu. Alishtumu viongozi wa nchi kwa kushindwa kuchukua hatua madhubuti dhidi ya vitendo vya vurugu na ukosefu wa haki, akisema kuwa kimya chao ni sawa na kutiwa saini hukumu ya kifo kwa wananchi. Mwanamuziki huyo pia alitoa pole kwa Chadema na familia ya marehemu Ali Kibao, akieleza kuwa matukio kama haya yanatia huzuni na hofu kubwa kwa jamii. Nini maoni yako juu ya tukio ambalo limetokea? Hii ni Talent TV. Asante wewe ambao umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe, basi nakuomba fanya hivyo. Lengo ni kupata taarifa zetu zote. Langu jina Ali Mshana, pale TikTok ni Mshana OG, lakini Instagram ni Ali Mshana kwa updating za michezo na burudani pia habari nyingine nyingi, endelea kutufuatilia pale. Mimi sina la ziada, asante na kwaheri.